Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Agosti 7 mwaka 2021, siku nzuri kabisa Jumamosi. Kama ilivyo ada, tunakutana hapa kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Wasaa wetu wa kupitia namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika, hasa katika kurasa zake za mbele kubwa, tukitupia jicho yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti ya leo. Kupitia hapa TOKAZAMANI TV, mimi naitwa Shekhani Mzaina. Asante kwa kutuchagua. Usisahau kuacha comment kwa kile ambacho utakisikia, lakini pia tufuate Facebook, tufollow Instagram, tufollow pia Twitter, tufollow kwa jina la TOKAZAMANI TV. Moja kwa moja tuanze udukuzi Jumamosi ya leo kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni kesi kupinga tozo miamala ya unguruma yatajwa kwa mara ya kwanza Mahakama Kuu, wananchi wakisubiri kauli ya Rais Samia. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika mapya yaibuka askari polisi aliyotoweka kwa siku 43, RPC agusa maisha yake, ndugu waendelea kuhaa kumtafuta. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika kwa heri, hapa pana picha ikionyesha askari wakiwa wamebeba mwili huu wa kuandikwa. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika mshike mshike wa polisi Chadema kesi ya Mbowe, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni safari ya Hendy Voda Sifa atakayemrithi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Msimamo wa Bagonza ni Wemugezi kwa chanjo, habari katika ukurasa wa 6. Bei ya mafuta yazidi kuwatesa madereva, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi Jumamosi ya leo uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Leo ni nakala maalum kwa ajili ya wanawake. Habari ambayo imepewa kipaumbele ni Rais Samia ataja siri ya kuandikwa, asema ndizo zilizomshawishi yeye na mtangulizi wake hayati Dr. Magufuli kumwamini nafasi nyeti. Rais Mwinyi afichua jinsi juhudi zake zilivyovutia viongozi CCM. Majaliwa asema wananchi wamepoteza mbunge muhimu. Jenerali Mobeo amkumbuka jinsi alivyopenda kutumia muda mchache ofisini na mwingi kutembelea sehemu za kazi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Dr. Tumaini Gurumo nyuma ya pazia la uchumi wa buluu, au mwanamke wa kwanza kuhamasisha umma kuchangamkia fursa za eneo hilo la uwekezaji, asema baharini kuna madini, utalii kama ulivyo katika nchi kavu. Afunguka jinsi alivyokwea ngazi na kuwa gwiji wa sheria za bahari. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Mbowe wenzake wasomewa upya mashtaka 6. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru limeandika Dayna Nyange afunguka alivyomteka Davido. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 13 wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika walioigiza chanjo ya Uviko 19 kimenuka. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Uhuru. Jipatia nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi amlilia kuandikwa, asema wizara imepoteza kiongozi mahiri. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Watakiwa kuhamasisha usajili madaftari ya shehia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. ZMA yatakiwa kushirikiana na maofisa uvuvi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Jumaza yakomaa kesi ya uingizaji vileo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti la Zanzibar Leo limeandika ushirikiano wa walimu wazazi utaimarisha ufaulu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Jipatie nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti la Habari Leo. Habari Leo lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni WHO ya watoa hofu wa Tanzania. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Tanzania Kenya zajipanga upimaji korona kwa wasafiri. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini Msigwa ataka taarifa sahihi za serikali kwa wakati. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Samia nilimwamini kuandikwa ulinzi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Lakini pia Habari Leo limeandika shahidi Sabaya alinyoshia bastora mdomoni kichwani, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo Jumamosi ya leo. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni maofisa matatani kwa mzaa katika chanjo, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Habari Leo Agosti 7 leo Jumamosi. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Jumamosi ya leo Nipashe limeandika walia uhaba wa majeneza, baadhi wahairisha maziko ya ndugu, watengenezaji wafanyakazi usiku na mchana. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika, lakini pia Nipashe limeandika mawakili 9 kumtetea Mbowe, kesi kupelekwa mahakama kuu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Rais Samia alivyoongoza mazishi ya kuandikwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Nipashe yaliyomo limeandika wafanya udanganyifu wapate chanjo ya korona, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. WHO yataja sababu za ongezeko la vifo korona, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika shahidi angua kilio kizimbani kesi ya Sabaya, habari katika ukurasa wa 3. Wafungua shauri kupinga tozo miamala ya simu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe michezo limeandika Simba mawindoni CAF, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo lilivyoandika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii Jumamosi ya leo. Jicho letu sasa ni katika habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti la Mwanaspoti katakiwa ya michezo na burudani. Mwanaspoti katakiwa ya michezo na burudani lenyewe limeandika Yanga hii ina watu. Ni watu gani hawa? Hapa kuna kikosi cha wachezaji wanaotajwa kusajiliwa na klabu ya Yanga, lakini pia wale ambao wanatajwa katika tetesi za usajili. Undani wa taarifa hii umeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili ukiandika Aucho wa Uganda tuadaa alfajiri. Luis Jose amaliza ishu ya Varane, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Banda mtu kweli kweli, kwa nini? Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, ninalo gazeti la Champion Jumamosi ya leo. Habari iliyopewa kipaumbele ni Simba SC yatumia mbinu za Yanga kunasa striker, Kagame aandaliwa mlango kutokea, Luis ahusika kwenye dili hilo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika Yanga yashusha kipa la kimataifa la tua daa kimya kimya la fichwa hotelini. Yanga yatua kwa beki kisiki wa Simba SC. Beki gani huyo? Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika gazeti hili. Man City wapewa nafasi kwa mnasa Lionel Messi. Ukonde nimekuja kuwapa Yanga makombe. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika Chama atangaza kuondoka Simba, atoa sababu amtaja Ruiz. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Lakini Champion limeandika viongozi wapya TFF kujulikana leo. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Champion Jumamosi. Jipatie nakala yako liweze kusoma kuzuri zaidi. Na kwa nukta hii tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua.